Bunge, nilikuwa nimeshamtaja Mheshimiwa Charles Mwijage atakayechangia kutoka Msekwa, atafuatiwa na Mheshimiwa Zakaria Isai na yeye atachangia kutoka Msekwa, halafu Mheshimiwa Nuru Awadh Bafadhil ajiandae.
Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipatia fursa ya kuchangia bajeti ya Wizara ya Elimu, na bajeti ya leo inatupa taswira ya kazi kubwa, kazi tuliyoifanya kwa miaka mitano. Mheshimiwa Naibu Spika, nichukue fursa hii kumpongeza Mheshimiwa Rais ambaye ndiye jemedari mkuu wa vita hii kwa namna alivyotuongoza kutekeleza shughuli ya elimu, na kwa shukurani hizo na pongezi basi wote walio wasaidizi wake nimewataja. Lakini kipekee nitambue mchango mahususi wa Wizara ya Elimu chini ya uongozi wa Profesa Ndalichako na Waziri wa TAMISEMI ndugu Jafo. Kazi kubwa imefanyika, imeelezwa na kila mtu anatoka Tanzania hii anaweza kuona picha kila mahali anakotoka. Nizungumze mahususi wakati naipongeza serikali kazi iliyofanyika kwenye jimbo langu la Muleba ya Kaskazini. Mheshimiwa Waziri, nakushukuru sana kwa nguvu ulizoelekeza katika jimbo langu tukaweza kupata chuo cha ufundi Ndolage VETA. Lakini Mheshimiwa Waziri, ukipitia kwenye kitabu chako angalia ibara ya namba 96, 98 na 99, yale uliyoahidi kwenye kitabu hayakuandikwa. Najua uliwaambia watendaji wako wakasahau kuyaandika, kwa hiyo warekebishe ibara ya 96 Ndolage haipo, 98 Ndolage haipo na 99 Ndolage haipo. Hapo ni kwenye nyumba na mabweni ulioahidi kuongezea. Lakini nishukuru wizara kwa kuweza kutusaidia kufungua shule zetu tano. Sisi katika kipindi cha miaka mitano jimboni kwetu Muleba Kaskazini tumeweza kujenga shule tano mpya kwa nguvu za wananchi, serikali ikaja kutusaidia kwenye kufungua. Lakini kwa kushirikiana na TAMISEMI nguvu za wananchi tumeweza kujenga vyumba vya madarasa 179. Kuna hesabu zinafanyika kwamba itatuchukua miaka 100 kumaliza vyumba vya madarasa na vyoo. Haitatuchukua miaka 100. Baada ya kutengeneza msingi, kinachofuata ni kuchupa. Sasa tumeshajua msingi, tumeshauweka, sasa tunakwenda kuchupa kusudi kazi imalizike kabla ya 2025. Na tunachupa vipi? Baada ya kujua utaratibu wa kujenga vitu hivi kama walivyofanya Muleba, wilaya ya Muleba, wanakununua vitu kutoka viwandani bulk procurement. Tutakachofanya sasa, tunaiomba serikali, nendeni mkakope. Kama mmekopa 1.1 trilioni, kakopa hata trilioni 5, mtuletee tujenge, biashara ya kujenga tumalize kusudi twende mbele. Haitatuchukua miaka 100 wala mitano haifiki, tunakwenda kukopa. Hakuna mwananchi atakayelaumu serikali kwa ajili ya kukopa kuja kujenga shule. Hiyo utalaumiwa, hata riba hawatakuuliza. Nenda kakope, kakope uje ujenge. Na ngoja niwaambie jambo moja, hata wasichana wanaopata mimba, kopa jenga mabweni wafungie shuleni, hawatapata mimba. Wanaopata mimba wanatoka nyumbani wanakutana na bodaboda, tuwafungie shule wote. Wale ambao wameshaolewa au waachana nao. Mtu aliyekwisha olewa amezaa, huwezi kumrudisha shule akaelewa. Kule kwenye kuolewa kuna matatizo kule. Sasa tuwekeze nguvu kwenye wale walioko nyumbani, tuwajengee mabweni kusudi waweze kuendelea kupata hiyo shughuli ya kuweza kuendelea na shule yao. Mheshimiwa Spika, sitaki kuingia kwenye debate hizo wala sio mtaalamu wake. Mheshimiwa Spika, nimshukuru waziri kwa ajili ya ujenzi wa chuo cha ualimu Katoke. Umetujengea shule yetu kwa gharama kubwa ya milioni karibu 800, ukatuletea gari na ukahimiza kwamba ile gari itumike vizuri na inatumika. Tunashukuru kwa kompyuta, lakini kwetu wanasema ukishampelekea mtoto ndizi lazima umpelekee na njugu mawe. Kwa hiyo tunakusubiri ulileta ndizi, leta na njugu mawe mjukuu, kusudi mambo yaweze kuendelea vizuri.
Taarifa, taarifa.
Mheshimiwa Spika, naomba nizungumzie kuhusu hoja iliyotolewa na kamati ya elimu.
Taarifa, taarifa.
Mheshimiwa Mwijage, kuna taarifa kutoka kwa Ali Salim Msekwa na yeye yupo.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, naomba tu nimpe taarifa mchangiaji kwamba walioelewa wakisomeshwa pia wanaelewa zaidi. Kwa hiyo hamna kwamba watu wameolewa hawaelewi. Watu wameolewa hapa, wengine wanasoma, wengine wanafanya kazi Na wanafanya kazi vizuri sana kabisa katika majukumu yao. Kwa hiyo naomba nimpe tu taarifa Mheshimiwa mchangiaji.
Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Naibu Spika, nakubaliana na taarifa aliyonipa Mheshimiwa mbunge.
Mheshimiwa Mwijage, unaipokea taarifa hiyo?
Kwa hiyo serikali nenda mkakope, mulete pesa, hata akina mama wote wakasome, mwafundishe na urubani. Mimi sina tatizo. Mheshimiwa Spika, nizungumze mchango wa kamati ya sekta husika. Mheshimiwa Serukamba amezungumzia awamu ya 4 ya viwanda, Fourth Industrial Revolution. Niwaombe watendaji wa serikali, nendeni mkasome kitabu cha Ali Mfuruki. Kitabu cha Ali Mfuruki, Tanzania Industrial Revolution Journey. Mheshimiwa Naibu Spika, sasa hivi mbali na masimulizi haya, kipindi tulichonacho kinakuja kuleta mabadiliko. Kinaleta mabadiliko ambayo hayatafuata huu mtiririko tuliouzoea wa kwenda uchumi wa kati au miaka 50 ijayo. Mnaweza kuona mabadiliko ambayo yanaweza kuifanya Afrika kuwa China mpya. Sasa ili Afrika iwe China mpya, tutahitaji watu wenye elimu walioandaliwa. Kwa hiyo hiyo hali ambayo sasa ndio inazungumzwa katika kipindi cha miezi mitatu minne, mnapoona mtikisiko, mtikisiko utaweza kuifanya Afrika ivamiwe upya. Wanazuoni ndivyo wanakueleza. Sasa ili tuweze kwenda hivyo, lazima serikali iwekeze kwenye elimu, ikimaanisha unapomaliza kuimarisha miundombinu ukimbie na kwenye rasilimali watu. Lazima walimu wetu wapewe uwezo mkubwa kusudi waweze kuhimili hali hii. Hatuwezi kukubali Afrika iende kwenye industrialization tukiwa sisi ni manamba. Tunataka kuwa watu wa mstari wa mbele katika viwanda. Mheshimiwa Naibu Spika, nizungumzie swala la shule binafsi. Jukumu la kutoa elimu ni jukumu la serikali. Jukumu la kutoa elimu ni jukumu la serikali. Na swala la kutoa elimu unaweza kulinganisha kama mzazi. Kwa wale waliolelewa zamani au zaliwa zamani, mzazi ukizaa mtoto ulikuwa unampelekea kwa mtu akalee. Sasa hizi shule binafsi ni walezi, lakini mtoto ni wa serikali. Sasa unapopeleka mtoto wako kwa mlezi, huyo mlezi anapoelemewa usimwachie mwanao. Ndiyo maana ukiangalia serikali ya Zimbabwe pamoja na mitikisiko yake, mfumo wa Zimbabwe ni imara kwa sababu kila mfanyakazi yeyote kwenye sekta ya elimu serikali inajua umahiri wake na kuna kiasi fulani inampatia. Mimi nachoiomba serikali, wale wafanyakazi angalau serikali mara moja kwa dhamana ya wenye shule, wale shule mmezisajili, muwapatie kiasi fulani cha pesa, hata 30%. Sisi Tanzania pesa tunazo, hata kama hatuna benki tukakope. Watu wanaotoka kwenye migodi wanasema kuna dhahabu nyingi, basi kachukueni dhahabu hiyo, nenda sokoni, kwenye benki la dunia, soko la dunia kuna bei kubwa, leta pesa muwape hawa watu. Hawa watu walitutoa kwenye aibu. Watoto wa Tanzania walikuwa wanakwenda nchi jirani, wanasoma kwa shida, wanahangaika, wanajifunza tabia za ajabu, lakini watu binafsi wakaja hapa, na kama nilivyosema, shule hizi ni mali ya serikali, hawa wanalea tu. Kwa hiyo mtu akikulelea mtoto wako, sisi kwetu unampelekea ntukuru, unampelekea zawadi, na usisubiri aliye akuletee mtoto ameshakufa, unakwenda kuangalia mtoto anaendeleaje. Sasa wewe mwenye mtoto ambayo ni serikali, nenda mtoto wako kule analala njaa, nenda kamchukue, na kumchukua ni kumwezesha huyu mtu aweze kuendelea. Na tusipowasaidia hawa wafanyakazi, tusipowasaidia, by the time tunarudi shule zitakuwa na walimu na mfumo mzima utakuwa umeteketea. Watoto tutawapeleka Uganda, tutawapeleka Malawi, tutawapeleka Kongo. Mtoto wako anatoka Kongo, badala ya kusimulia mambo anakuchezea ndombolo, pesa zote ulizolipa. Kwa hiyo serikali wakati huu ni wa kusimama imara, pesa tunazo, kakope muweze kuwasaidia watoto hawa kusudi watakapokuwa tunarudi shule wazazi waweze kuhimili kukuta shule zipo.
Asante sana Mheshimiwa.
Mimi naiona sekta ya elimu binafsi.
Asante sana Mheshimiwa. Asante sana Mheshimiwa Mwijage.
Na kushukuru Mheshimiwa Naibu, na kushukuru kwa kunipunguzia muda.
Asante sana.